Naam, karibu tena. Je, ushawahi kushuhudia mkahawa wa kuelea? Ndege moja iliyoundwa zaidi ya miaka 80 iliyopita inaendelea kuvutia watu wengi katika maeneo ya Go-Karting ya Mombasa baada ya kukarabatiwa na kuwa mkahawa. Ndege hii ilitumika na wanajeshi wa taifa la New Zealand wakati wa vita vya pili vya dunia. Baadaye ilitumiwa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa Somalia kabla ya kununuliwa na jamaa mmoja aliyeitumia katika safari za Mogadishu na Mombasa. Hata hivyo, jamaa huyu na mwanawe waliuawa na hivyo ndege hiyo kusalia mabaki katika uwanja wa kimataifa wa Moi Mombasa. Tobias Chanji na mengi zaidi kuhusu ndege hii ya historia.
Umbali utadhani kuwa ndege hii inajitayarisha kupaa angani kulingana na vile ilivyoegemezwa. Ndege hii inajulikana kama DC-3 Dakota na imeonja miaka sihaba, miongo minane au miaka 80. Ndege hii imetokea New Zealand ambapo ilitumika kwenye mapigano ya vita vya pili duniani na jeshi la taifa hilo, kisha baadaye ikatumiwa kama ndege ya abiria.
Was flying their VIPs like the Prime Minister and so. Then later it was converted to a top dresser, that is a plane for agriculture use. It was flying very low over the ground and bringing fertilizer on the fields. It had more and more stories that finally a guy called Morris from New Zealand also bought it and was catering for the UN. That's why now it is still branded UN, or
Mnamo mwaka wa 1995 ndege hii ilitumiwa na wanajeshi wa kuweka amani wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Somalia na baadaye kununuliwa na jamaa kwa jina Morris ambaye alianzisha safari za moja kwa moja kutoka Mogadishu hadi Mombasa. Kwa bahati mbaya, yeye na mwanawe waliuawa.
making a shuttle for catering for the UN troops in Somalia. That was a 95. And then this guy, Morris, unfortunately, he got killed in Somalia, together with his son, who also got killed.
Baadaye iliachwa ikiwa mabaki kuukuu katika uwanja wa ndege wa Moi jijini Mombasa.
Story, yeah, and I have a Facebook group full with New Zealand people because it's part of their aircraft history in New Zealand. There is over 1,000 people there, pilots who are flying it.
Usimamizi wa uwanja haukuwa na budi ila kuuza mabaki haya mwezi Novemba mwaka 2021. Reto Casanova kutoka Uswizi alikuwa mnunuzi pekee na alinunua kwa shilingi 38,000 pekee.
Come, baby, come.
Usafirishaji wake hata hivyo kutoka uwanja huu hadi maeneo ya Go-Kart huko Bamburi uligharimu zaidi ya 400,000. Mbawa zake zina urefu wa mita 30 na inabeba abiria 30 au mzigo tani 3.5.
Price was only 38,000 shilling. It was an auction. There was no other bidder. I was the only bidder, so I got it at the lowest price. But of course, the whole project was much more expensive. The transport was 10 times more, and the whole project was almost 100 times more.
Kwa sasa ni mkahawa wa kipekee kwa wapenzi wa nyama choma. Kuna vifaa vya kujichomea nyama au hata unaweza kuja na mpishi wako na hata kubeba vyakula kutoka nje bila gharama yoyote. Japo sherehe za makundi kama vile harusi na siku ya kuzaliwa zina gharama ndogo.
Okay, we have down under the plane, there is the restaurant area where we can accommodate about 50 people there. And inside is a chilling area with a kind of a sofa set up with TVs and with music. So the concept is that you eat outside under the plane and you can chill inside. You can also eat inside, no problem. There is a captain, which is also the waiter here.
Sehemu ya ndani ni kama ndege, japo upangaji wa viti ni tofauti. Kuna hata sehemu ya rubani, na kwa wapenzi wa filamu au muziki kuna televisheni kila mahali.
It's beautiful.
And I really like its features, its interior and exterior.
I love the experience to be here.
Unasikia kabisa kama uko kwa ndege ya ukweli.
Kwa wale ambao hawajawahi abiri ndege, kuna mvuto wa aina yake.
And I'll never wait to an airplane before, and I have so much fun.
This is my first time, and looking at it inside, it's a really nice experience.
Ukiwa nje utadhania kuwa ni ndege inayopaa, lakini ukiingia ndani ni mgahawa wenye mandhari maalum na chakula cha kupendeza. Na baada ya chakula hichi utatoka nje si kama abiria bali kama mteja.
Tobias Chanji, KTN News.
Hai, taarifa kuntu rubani Chanji. Birthday yangu iko karibu, natumai wewe na Baya mtanipeleka pale kuvinjari kidogo, hata mimi nijihisi kwamba nimeabiri ndege. Meandaa taarifa nzuri sana. Mtazamaji.